Yesu leo na wapendwa ambao tunasherehekea pia kubatizwa kwao, na kama vile Baba Askofu ametuhubiria ya kwamba kuzaliwa kwa Yesu ni kama uumbaji wa pili. It is like second creation. Hallelujah.
Amen.
Na pia ni baraka kubwa sana ya kwamba kuna watu wameokoka na wamekubali kutembea katika tabia kamilifu za imani. Na tabia hiyo moja ama Kiingereza tunaita one ordinance, ni ile ya kukubali ya kwamba nimeokoka na pia nataka kuzikwa, nife na nizikwe na nifufuke pamoja na Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo hiyo ni kitendo kikubwa sana, na tuko hapa kusimama na wao, kutembea na wao na kuomba ya kwamba watashinda na wataishi maisha ya ushindi. Amen. Kwa hivyo nataka nimpishe askofu wetu Kimani Karanja atatuombea. Hatutakaa muda mrefu. Baada ya hiyo na andiko ambalo tutasoma Warumi 6 mstari wa kwanza hadi wa tatu tutasoma kisha tuingie tuanze na wadada, na ninaamini mbingu itakubaliana nasi mchana. Amen.
Amen.
Pigie Yesu makofi tunapo Kimani Karanja.
Wacheni tuombe ndio tuanze. Baba, tunakushukuru alfajiri hii ya leo kwa vile Bwana umekubali kuwa Mungu pamoja nasi. Hapa kunao wale ambao wameamua kutimiza ulivyoagiza ya kwamba ni lazima tukufe nawe katika ubatizo kusudi tufufuke nawe katika ubatizo.
Yes. Ndio Baba. Yes.
Sasa hivi Baba, tuko hapa wanaopenda ambao wameamua kwa roho zao ya kwamba wangependa kufa nawe kisha kufufuka pamoja nawe, na kwa sababu ni kitendo hiki Bwana ambacho tunaingia, tunaomba ya kwamba utaingia na mtumishi wako, hata roho zao Bwana usivunje vunje, ndio Bwana zikubali kufa na zikubali kufufuka.
Yes. Yes. The name of Jesus.
Wacha watamanie wewe wenyewe Bwana, ndio Bwana ikaweza kuingia hata ndani ya roho zao, ndiposa Bwana waweze kusimama kabisa katika upya wa maisha, watokako kwa maji watoke wakiwa viumbe vipya katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Name of Jesus. Yes.
Bwana, mtumishi wako naye akiingia kwa maji, tumia mwili wake na nafsi yake kutimiza kazi ambayo umemtekeleza, ndiposa Bwana akaweza kuhimiza hata kutekeleza kazi ambayo ameipokea.
Yes. Yes. Yes.
Nawe Bwana uwe mrithi wake, uwe urithi wake, uwe mchungaji wake katika maji Bwana.
Ndio Baba.
Wacha iwe ni vile Yohana alikaa kwa maji na vile Bwana ilitendeka wakati ule.
Yes. Name of Jesus. Yes.
Sasa ingia naye na utimiza ukitekeleza yaliyoagizwa na Roho Mtakatifu.
Yes.
Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Tuongoze kwa wimbo mmoja kabisa kabisa, one free song, Inuliwe Bwana wa mabwana. Tunapo karibisha Reverend Bett tuingie kwa maji kwa haraka.
Ainuliwe Bwana wa mabwana.
Nataka Reverend Charles Bett aweze kubariki haya maji. Tunaamini ya kwamba hayatakuwa maji ya kawaida tena, yawe maji ya baraka, maji yaliyo na nguvu za Mungu, maji ambayo tutakapoguza haya maji na wale ambao wanaenda kubatizwa, haleluya, neema na utukufu wa Mungu ushuke juu ya kila mmoja wetu.
Amen.
Roho wa Bwana ashuke juu yetu, upya wa Yesu, ubatizo wa Roho Mtakatifu, nguvu za Bwana zile ambazo zilimfufua Yesu kutoka kwa wafu zishuke juu yao kwa jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen.
Kwa hivyo, hebu tuongoze kwa hilo ombi kuombea na kuyabariki haya maji.
Mwenyezi Mungu tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni baba wetu. Tunasema asante, tunakiri wewe ni baba wetu, you are the Alpha and Omega.
Yes.
Baba, tunapoingia hii maji, tunaomba Mwenyezi Mungu uweze kuwa umesafisha wale watakuwa nabatizwa kwa hii mto, Mwenyezi Mungu waweze kubarikiwa.
Yes. Ndiyo Baba, kwa jina la Yesu. Yes. Yes.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu tunakuomba ukuwe nasi kuanzia sasa hivi
Yes.
Yes.
Juu Mungu tunakuomba kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Amen. Tutasomewa andiko katika Warumi 6 na mstari wa kwanza hadi wa 3. Alafu yule ambaye anatangulia ataweza kuingia.
Ni Warumi 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tuliofia dhambi
Amen.
tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi zote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Amen. Amen. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Hilo ndilo neno la Bwana.
Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo tunabatizwa, tunabatizwa katika mauti ya Kristo. Ni dhihirisho ya kwamba sisi tumekubali maisha na utaratibu ambao Yesu aliishi ndani yake, na kwa hivyo tumepeana miili yetu kufa katika dhambi, na sio tu kufa. Haleluya.
Amen.
Nimesema wakati tunaenda mazishi hauwezi zikwa mpaka hapa, unazikwa kabisa, unakufa, unazikwa, kisha unafufuka. Kwa hivyo hii ni ishara ya kwamba leo tunazika miili yetu ambayo imeifia dhambi, imeifia mambo ya dunia hii, na kisha inazikwa ndani ya Kristo na kufufuka ndani ya Kristo.
Amen.
Haleluya. Andiko la mwisho Mathayo 28, ule mstari wa mwisho kabisa ambao Yesu alisema ya kwamba enendeni katika dunia yote mkaweze kuwabatiza wote. Kwa hivyo wale ambao wameokoka leo, wamehubiriwa, wamesikia neno na wamekubali mwito ambao Yesu alipeana. Yesu akasema Mathayo 28 ile ambayo ni 19 to 20. Hebu tusomewe hapo kisha tuanze.
28, 19, 20.
Amen. Amen.
Na ndio tunasoma sasa. Inasema hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Enendeni mkawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi,
mkiwabatiza kwa jina la Baba
mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Upige picha wakiwa wanafunga pete.
Haleluya. Haya yalikuwa ni maagizo yake Yesu.
Tuna picha
Akasema enendeni kote duniani mkawafanye wote wanafunzi wangu. Kuna wale ambao wameokoka na wamekubali kuwa wanafunzi wa Yesu. Yesu akasema isifike hapo.
Fungua hii.
Baada ya kufanyika wanafunzi wangu, wabatizwe kwa jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kisha haleluya, wadumu katika mafundisho ya Yesu. Kubatizwa sio kumaanisha kwamba hutaendelea na kufundishwa neno, sio kumaanisha umefika mwisho wa kukua maisha ya kiroho. Unaendelea kukua maisha ya kiroho mpaka kutimiza kile kimo chake Yesu. Hebu na tuombe. Ewe Mungu uishie milele, pokea sifa na pokea shukurani kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Wakati Yesu ulipobatizwa, sauti ilitoka juu mbinguni ikasema, huyu ndiye mwanangu ninayependezwa naye.
Yes. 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 Yes.
Nauliza ya kwamba Bwana, siku ya leo Bwana ukaweke muhuri kutoka mbinguni ya kwamba jambo ambalo limetendeka Bwana limekubalika mbele zako.
Yes. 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 Yes.
Bwana, ninaomba siku ya leo Bwana ya kwamba neema ya Mungu, nguvu ya Mungu, utukufu wa Mungu, mageuzi ya kudumu ya Mungu yatakuwa juu ya wote ambao wanabatizwa siku ya leo.
Yes. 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 Yes.
Ewe Bwana Mungu, utukuzwe na uinuliwe sasa na hata na milele.
Yes. Yes. Yes.
Kwa jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amen, amen. Now we are ready. Hallelujah. Tutaanza na kina dada. Ingia hapa alafu tutaongozwa.
Wena rũĩ rwa thakame.
Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Bwana, kwa sababu ya imani ya Joela siku ya leo, nimekubali ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wake.
Yes.
Na kulingana na neno lako ewe Bwana, ukasema tuenende dunia yote tukawabatize kwa jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Yes. Yes.
Kwa hivyo Bwana, tufanya hivyo kwa utukufu wa jina lako.
Amen.
In Jesus mighty name. Tunakutukuza Bwana kwa sababu ya imani ya Valerie.
Yes. Yes.
Amekubali ya kwamba wewe ni Bwana.
Yes.
Na ukasema tuenende dunia yote tukawabatize na kuwafanya wanafunzi wako.
Yes. Yes.
Kwa hivyo tunambatiza Valerie kwa jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Yes.
Mungu ishie milele Bwana, twasema asante kwa sababu ya jambo ambalo Baba tunalifanya leo.
Yes. Yes.
Tulisema ya kwamba tuende dunia yote, waliokubali Bwana wabatizwe.
Yes. Yes.
Wasema ya kwamba ubatizo huu Bwana ni kufia dhambi zetu na kuzikwa ndani yake na kufufuka ndani ya Yesu.
Yes. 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 Yes.
Kwa hivyo Bwana, kulingana na kukiri kwa Vanessa ya kwamba wewe ni Bwana, Bwana tunambatiza leo kwa jina la Mungu Baba na Mungu Mwana.
Yes. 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 Yes.
Baba uishie milele, twasema asante kwa sababu ya kitendo hiki Bwana cha siku ya leo, ya kwamba leo kuna mmoja ambaye amekana shetani na amemkiri Yesu.
Yes. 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 Yes.
Amekiri ya kwamba Yesu ni Bwana.
Yes.
Amekupokea kama Bwana na Mwokozi.
Yes.
Na Bwana Baba, tunatimiza sheria yako dunia yote, tukawafundishe na kuwafanya wanafunzi wako.
Yes. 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 Yes.
Kisha Bwana tukaweza kuwabatiza wakazidi katika mafundisho yako.
Yes. Oh, yes.
Kwa hivyo Bwana, kulingana na neno lako na kulingana na kukiri kwa Alex, Bwana, siku ya leo kwamba wewe ni Bwana, tunambatiza leo kwa jina la Mungu Baba.
Yes. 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 Yes.
Sema asante kwa sababu ya John.
Yes. Yes.
John Baba, tunapombatiza Bwana, tuombe ya kwamba mambo yote ya kale, vifungo vyote vya kale Bwana vinaenda kukatika, nguvu zote za shetani na kila uwezo wa shetani Bwana hautamweza tena kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Minyororo yote yote ya kale Baba, mambo yote ya kale yakabaki kwa haya maji kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Sasa tunanena upya, upya wa Yesu, upya wa maumbile, upya wa neema ya Mungu, ya kwamba atakuwa mshindi, atasimamia imani, atasimamia neno la Mungu, atasimamia ufalme wa Bwana kwa sababu ya kuokoka kwake na kukiri ya kwamba wewe ni Bwana.
Yes. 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 Oh yes. Yes. Yes.
Bwana, tunambatiza John leo kwa jina la Mungu Baba na Mungu Mwana.
Yes. Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asante, asante. Haleluya. Kuna mtu angependa kurudiwa? Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana apokee utukufu wote, aweze kuomba kwa sababu ya ushindi huo, kwa sababu ya neema hiyo, na kwa sababu ya kazi ambayo Mungu ameitenda.
Yes. Yes.
Tusichoke kuhubiri, tusichoke kuwahubiria watu hata hii Disemba.
Yes. Yes.
Haleluya, tuendelee kuevangelize,
Amen.
Yes.
na mtu akiokoka abatizwe, hata kama ni siku hiyo hiyo abatizwe, aingiwe katika upya wa Yesu kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Pokea utukufu Baba. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Hebu nimuulize Reverend Bett aweze kuomba.
Mwenyezi Mungu tunakushukuru kwa sababu wewe ni baba wetu.
Yes, Lord. Yes.
Kama vile tulipoanza tukakuita na Mwenyezi Mungu, hakika tumekuona, tumeona mkono wako Mwenyezi Mungu, tumeona wewe ukiwa nasi kuanzia mwanzo mpaka sasa tumemaliza.
Yes. Father, we thank you. We give you glory and honor. Yes. Yes.
Na kwa hivyo Baba, tumefanya ishara kama vile Yesu tu alituamrisha.
Yes. Yes.
Na kwa hivyo Mwenyezi Mungu tunasema asante, tunasema asante Munene, tunakushukuru Munene, tunakushukuru Munene kwa vile umetumia Reverend Macharia, kwa vile umetumia watu wake Mwenyezi Mungu, umetumia Firstborn.
Asante Baba. Asante Yesu. Wow. Oh, Makoshara Rabakashaka Rabakatamazan. Oh, Rabakashaka Tabakamazan.
Mwenyezi Mungu tunasema asante Mwenyezi Mungu, kama isingekuwa wewe Mwenyezi Mungu hatungefanya chochote.
Oh, Rabakashaka Tamazan. Oh, Sharabakanda.
You are a faithful God.
Mandarabakarabashakatamazan.
Saa zingine hata kama we are not faithful, wewe hubadilikangi, ukasema you are the Alpha and Omega.
Yes. Oh, Rabakashakatabakatamazan. Mandarabakashakatamazan.
My Father, tunasema asante, tunakushukuru Mwenyezi Mungu, tumekitenda hiyo kitendo na yote ni kwa utukufu ya jina lako.
Oh, Sharabakatamazan. Makayandere Bosheketamakazan. Oh, my Father, my God.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu tunasema asante, asante Mwenyezi Mungu, asante tu, tumefanya vizuri, tumefanya vyema, hatutakuwa na kisa chochote kibaya.
Mighty name of Jesus. Asante Yesu. Tukuzwe Baba na uabudiwe Bwana.
Mwenyezi Mungu, tumeona mkono wako.
Orabakashakatabakatamazan.
Kwa hivyo ninasema asante, ninasema asante kwa Firstborn, ninasema asante kwa baba yetu Archbishop Dr.
Marabakasheketa. Yes. Asante Yesu. Ori baba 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 kash.
Eric Barabara.
Yes.
Asante Baba kwa hii compound, umeendelea umetenda mambo makubwa kwa utukufu ya jina lako. Kwa hivyo ninasema asante, asante kwa washirika Mwenyezi Mungu, asante kwa maaskofu wenye wako hapa, asante kwa wachungaji wenye wako hapa.
Mazan. Thank you, Jesus. Ori baba shakatamazan.
Mwenyezi Mungu, endelea kutenda mambo yako kwa utukufu ya jina lako.
Yes. My Father.
Baba, nimeomba nikiamini umesikia maombi yetu na hata umejibu Mwenyezi Mungu.
Yes.
Na ninaomba kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Mpe Yesu makofi mazuri. Hallelujah. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Lord Jesus and the love of God, fellowship of the Holy
Amen. Asanteni sana kwa kusimama nasi na kutuombea. Haleluya. Na pia kwa sababu ya nyimbo. Ngai amũrathime mũno. Merry Christmas in Jesus' mighty name.
Merry Christmas.
Amen. Thank you. Thank you. Thank you. Wow. Amen. Praise the Lord. Glory to God. Amen.